Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Malengo yetu kama tulivyoeleza katika risala ni kuisambaza Qur'ani na kuisambaza Qur'ani kwa mahaba, watu waendelee kuipenda Qur'ani. Hivyo katika kuangalia kwa muda mfupi hadhara hii ya leo namna ilivyofanyika na namna ilivyopendeza, na imani kwa asilimia kubwa waumini watakuwa wamefurahi na wameburudika kusikia Qur'ani ndani ya huu mwezi wa Qur'ani. Malengo yetu makubwa ni kufurahisha watu kwa kusikiliza Qur'ani. Qur'ani ni kitu ambacho ukikisikia unapata faraja ya moyo, unaburudika na kusikia raha ndani ya moyo. Kwa hiyo na matumaini makubwa inshallah kwamba furaha hii isikatike, kwa uwezo wa Mungu tuendelee nayo furaha hii kusikiliza Qur'ani katika mashindano yote mengine yaliyobakia kutokea sasa kuanzia kesho katika uwanja wa Taifa katika mashindano ya Al-Hikma Foundation.
Kitu ambacho kilichokubadilisha miaka yote mashindano yale yalikuwa yanafanyika katika msikiti wa Idirisa, labda kikubwa ambacho kilichokuvutia na kilichokupelekea mpaka kuamua kufanyika hapa, na je, mataifa uliyaongeza ama hukuyaongeza?
Katika kuhama kutoka msikiti wa Idirisa kuja hapa ni sura ya kimataifa zaidi, ambapo tunapata nafasi ya muda mrefu kuliko kwenye msikiti, kwa sababu msikiti unakuwa na mambo mengi na muda mfupi. Ndani kuna muda wa swala, kuna muda wa madarsa. Kwa hiyo kunakuwa vigumu sana kwetu kufanya mashindano pale kwa hadhi hii ambayo ilivyo na ukubwa huu wa sasa, kwa kuwa mataifa ni mengi kama mlivyoshuhudia. Mwaka huu tuna mataifa 13, mwaka jana tulikuwa na nchi 7 au 8 kama sikosei. Lakini kadri muda unavyoendelea, manake tutahitaji muda mrefu zaidi katika kufanya mashindano haya. Ilikuwa ni nia yetu kuleta washiriki 20 kwa mwaka huu, kwa sababu mwaka huu tumefikia mwaka wa 20 tangu kuasisiwa kwa mashindano haya. Ilitupendeza au tulitamani sana kuleta watu 20, lakini kwa uwezo wa Mungu tumefanikiwa haya ambayo tumefanikiwa, na Mwenyezi Mungu atatuwezesha kwa wakati mwingine kufanya zaidi ya haya.
Swali la mwisho, swali la mwisho. Haya, sawa. Ngoja nimalizie. Matarajio yetu mwakani tunapo majaliwa ni yapi? Umeona mshindi wa kwanza utaongezeka ama
Tutarajie makubwa zaidi kwa uwezo wa Mungu na ujio huu wa Rais wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tutarajie mashindano haya yatakuwa makubwa zaidi mwakani, zaidi ya haya. Manake yatakuwa makubwa zaidi kwa kuleta washiriki wengi zaidi, na tutafanya pengine kwa muda mrefu zaidi. Tumeona kwenye mashindano ya kimataifa yanayofanyika nchi za Malaysia na Qatar na Kuwait yakifanyika hata siku 3 nzima kwa sababu ya wingi wa washiriki. Mwenyezi Mungu na sisi akitujalia mwakani yatakuwa makubwa zaidi inshallah.
Tumeona zawadi leo kwa watatu ambao wamehusika wa kwanza, wa pili na watatu. Sasa pengine taasisi kama taasisi iweke hata motisha, ni kuweka motisha kwa wale washiriki wengine at least.
Washiriki wengine wote wamepata zawadi. Washiriki wengine wote wamepata kifutia machozi cha $100 kila mshiriki. Kifutia machozi cha $100 kila mshiriki. Na sio kifutia machozi, Qur'ani ni furaha. Qur'ani ni furaha. Kwa hivyo si kifutia machozi, bali tulifaa tuwape zaidi, lakini uwezo wetu umeishia hapo na tumewaomba radhi kwa uwezo huo, lakini inshallah mwakani patakuwa mambo mazuri zaidi inshallah.